Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa Mwijaku baada ya kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba ni jamaa ambaye kabakia tu kujisifia wakati wakina Burna Boy, wakina WIZKID wao wanapata matuzo ya Grammy. Kwa kweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. By the way, Mwijaku kitu ambacho alikiandika ameandika tu kwamba tujifunze jamani kupitia hawa watu. Amempost WIZKID pamoja na Burna Boy na kusema tujifunze kupitia hawa watu jamani. Wakati wasanii wakubwa duniani wamechukua tuzo za Grammy huko duniani, msanii wa huku anayejifanya yeye ndo mkubwa yuko kwa nyumba amealikwa, anakula ubwabwa. Anasema na hiyo ndo tofauti kati ya kazi na kelele mitaani. Alafu kesho anasimama na kusema eti yeye anajaza uwanja. Pumbavu kabisa. Much respect to Burna Boy pamoja na WIZKID. Baada ya kuandika hivyo, comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja amedondosha lake.
Toa maoni.
Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba kaka, kila kitu huwa kina muda wake. Pia hata hizo tuzo za Grammy kuna baadhi wanaponda na kusema kwamba zina mapungufu. Inafika wakati watu wanajitoa. Kwa mfano Eminem, pia tumeona The Weeknd. Pia tuwapongeze watu waliobeba, sio mbaya, ila yahitaji uvumilivu. Mtu kama Nasi Escobar amekaa miaka 25 ndo amekuja kupata Grammy. So WCB ni wakina nani wao? Ndo kwanza mziki wa East Africa unaanza kupata angalau penetration huko Europe na America. Wenzetu wa West pamoja na South kiasi fulani walishagatoboa anga hizo. So cha msingi hii iwe kama changamoto kwa East Africa pia. So ni muda wa kuwapa moyo, siku moja nao watafika anga hizo.
Bonge la point sana mwamba.
Point sana.
Mwamba kaandika point sana kwamba mziki wetu wa West Africa ndo kwanza sasa hivi umeanza kupenetrate kuelekea nje kule Europe na America.
Unaanza kupata nafasi.
Kwa maana yake tuwape muda kama changamoto kwamba Kwa sababu unajua kiukweli ukiangalia hata wasanii, tukichukua hata wasanii wa Nigeria wenye majina makubwa karibia ni wengi sana.
Kwa hiyo tuifanye kama changamoto, ili nao wakaze.
Kuna Mr Flavour, kuna kina WIZKID, kuna Davido, Tiwa Savage, Yemi Alade, wengi unajua ni wengi. Nigeria yani muziki wao ushagafika kule.
Lakini huku wengi
Kuna P-Square mpaka ni wasanii wakubwa, lakini kwa sababu ya usanii Nigeria kuna wasanii wakubwa wengi washaonekana hapo kimya. Japokuwa wengine kundi lao lilivunjika, lakini wasema majina yanayotajwa sana wakina Burna Boy, lakini wapo wakubwa kina P-Square ni wakubwa, wakina Rude Boy wale ni hatari. Wanatajwa kina Burna Boy, wakina WIZKID, ndio majina ambayo kasi yako moto tuseme. Umeona? Kwa hiyo East Africa bado tuna muda wa kufika mbali na sisi.
Okay. Huyu hapa kaja comment za watu hapa baada ya huyu jamaa kuandika huu ujumbe wake zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema fact kabisa, kwa sababu kwamba well said, kwa sababu kwamba safi sana, kwa sababu kwamba huyu jamaa hawezi kuelewa ulichokiandika, kwa sababu kwamba point na kikubwa Wasafi bado hawajamaliza kazi, ndo kwanza mziki unaanza. Kwa sababu kwamba huyo adi kwamba huyo huyu jamaa tatizo lake ana roho mbaya sana kama sura yake ilivyo, yani kama mtoto wa panya aliyekosa malezi bora. Hey!
Ndio Mwijaku. Kama Mwijaku ni kama mtoto wa panya malezi bora.
panya aliyekosa
Jamani.
Anasema mimi namchukia sana huyu jamaa, ndio maana analelewa na dem.
Jamani, wanakuwa wanasema jamaa, kwa maana yake jamaa hana kwake, anaishi kwa mwanamke.
Sasa anasema eti jamaa sijui ana nini?
Mke wake si nyumba alipewa si ya ulisi si nini, mambo mengi sana.
Kwamba mke wake
si nyumba ni ya familia, afu akawa akapewa yeye, afu Mwijaku na akabidi waanze kuishi pale.
Wewe.
Lakini si ni upendo tu kawaida jamani. Sasa inatokeaga tu.
Sasa kama mtu hajajipanga bado unafanyaje?
Inabidi waanze tu kuishi pale, atajenga. Lakini sasa watu wanamwambia, sasa sema kwamba anampaga milioni 2 ya mshahara wake, si shilingi ngapi? Si jamani, mwache, nimesha mke wake kwamba kasuke milioni ya kusuka.
Nusu anampa
Jamani, wana mambo. Lakini kumbe anaishi kwa mke wake. Ndio maana anampa hizo pesa kwa sababu si hamna kodi. Anampa hizo pesa zote.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba busara nyingi mzee, hawa ndo kwamba hawa ndo wanaua mziki, kuendekeza chuki kwenye mziki wetu. Naija washapiga hatua kimziki zamani sana. Kwa sababu kwamba fact sana brother, wanaendekeza chuki tu kuua mziki wa Bongo Flava, sio kukuza. Kwa sababu kwamba kaka hajui mziki huyo Mwijaku anakurupuka tu na ushabiki mandazi. Kwa Sasa kwamba acheni sasa sifa kama mnajua kila kitu na muda wake, maana angechukua nchi ingesimama mkitusumbua. Acheni misifa bwana.
Kwa angechukua nani Mondi? Kama watu nchi ingesimama. Kwa sababu masifa ya kutoa lakini si lazima lazima timu kama timu, kwa sababu hata Burna Boy nimemuona amefurahia sana mpaka na mama yake. Mpaka nakumbatiana na Maza, yani wanafurahi wote.
Nani?
Na Burna Boy. Yani wanafurahia wote, yani kwamba mwanangu kapata tuzo kubwa sana ya mwanangu.
Hivi si mamake ndo aga manager?
Yes, sio ndo nasikia ndo manager yake sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo walikuwa wanafurahia kabisa kwamba sisi tumepiga hatua. Kwa hiyo lazima wa appreciate hata mashabiki, hata kama ingetokea kachukua Alikiba, kachukua Jux, labda ingetokea, wangefurahi timu yake na Watanzania kwa ujumla wangefurahi.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa kama Mbosso ana lebo, Lavalava ana lebo, Rayvanny ana lebo, Zuchu ana lebo. Hizi zinatokea wapi hizi? Hebu acha tuendelee. Anasema sasa kama Mbosso ana lebo, Lavalava ana lebo, Rayvanny ana lebo, Zuchu ana lebo na wakati wenyewe hawajiwezi, unafikiri mziki wetu unaweza kuwa kama wa Nigeria? Hata siku moja hawezi. Anasema tutaki kwamba hatutaki kujisikiliza sisi wenyewe huko Uswahilini, lakini magangsta wote wanasikiliza ngoma za mbele. Nafurahi sana kusikia Harmonize anajitahidi kutumia Kiingereza kwenye nyimbo zake. Hii itamsaidia sana, lakini hizi taarabu za Baikoko sijui babaika sijui babaikoko, mimi sijui zitafika wapi. Ati hizi taarabu za Baikoko sijui babaikoko sijui zitafika wapi.
Kwa maana yake inabidi wabadilishe lugha.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba wasanii wote kwanza wa WCB wana lebo.
Kila mtu ana lebo yake. Sasa Zuchu ana lebo jamani, Mbosso ana lebo toka lini?
Eti Lavalava eti ana lebo.
Lavalava ana lebo jamani. Kwamba labda tu ni kwamba anachotaka kiongelea kwamba wasanii wetu wa Kibongo kila anayekuwa anatamani kuwa na record label yake. Labda angeongelea hivyo. Kwa maana kama hivi kila anayekuwa anatamani kuwa na record label yake.
Okay.
Tumemwona Rayvanny sasa hivi, tunamwona Alikiba, tunamwona yani ni tofauti na wasanii wale wenzetu wakina WIZKID, wakina nani, BURNA Boy, Davido
Kwa hiyo lebo inapoteza hali ya kuchukua Grammy, hali ya kuchukua tuzo.
labda mtawanyiko labda ule sijajua. Labda ungekuwa na watu wako kwa sehemu moja, labda hata mnamanajiwa na mtu fulani au hivyo, yani sio kila mtu record label yake anakuwa na maana kule ushindani utimu ule si unaongezeka, kila mtu akiwa na lebo yake. Kwa hiyo ikitokea Rayvanny akajitoa labda Wasafi, maana yake naye atakuwa na timu yake sasa, kama alivyo Harmonize, kama alivyo Alikiba na Diamond. Kwa maana yake mashabiki wenyewe mnaanza kujigawa. Unajua kama ndio watu kipindi kile jinsi ya kuweza kuingia kule Grammy, lazima kuna watu ambao wanapiga makula, si wanapendekeza, mara waandishi wa habari, mara si wa nani, kila mtu anatoa wazo lake. Sasa kama kila mtu kwa labda mwandishi wa habari yeye ni Team Konde Gang, alafu naye atakiwa kidogo atoe maoni yake, sio lazima atapendelea upande fulani.
Yeah.
Kwa ndio hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.